Atauawa. Yaani kuna uwezekano mkubwa wa kuuawa, kuna uwezekano mkubwa akaachia yale madaraka. Kwa nini ataachia? Nguvu zake mwenyewe peke yake hazimtoshelezi, hana ubavu wa kupambana na watu wengine waliokuwa mataifa makubwa. Sharti kwamba Afrika wangekubali kuwa kitu kimoja, wakaunda umoja wao wa kumtetea mwenzi wao, wakaunda umoja wao wa kuifanya Afrika iwe moja, Afrika isionewe, asingeweza kutoka. Ndo kile kile cha Gaddafi, ndo alikuwa mwenyekiti wa umoja wao Afrika, lakini alienda akapigwa. Swali la kujiuliza, alipopigwa Waafrika walifanya nini?
Karibu sana mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, na leo bwana, kwa wakati mwingine tumepata wasaa wa kuweza kukutana na Shekhe Shafi ambaye amekuwa akizungumza vitu vingi sana huko mtandaoni, lakini leo kwa rehema za Mwenyezi Mungu tumepata nafasi tena ya kukutana naye. Sheikh, salamu alaikum.
Salamu, kwema bwana, karibuni sana bwana.
Alhamdulillah, asante sana.
Fanya kazi kubwa sana kuielimisha jamii, napata kujua sio kila jamii ambayo itakuwa active katika redio, lakini sasa hivi social media zenu hizi zinapeleka taarifa mahala mbalimbali, kiasi ambacho mna haki ya kupongezwa kwa sababu watu wanapata taarifa wengi sana. Hata vijijini mtu analazimika atafute japo simu ili aone taarifa. Kwa hiyo kwanza niwaombee dua, mnachokifanya kazi kubwa sana kuielimisha jamii, na jamii inaelimika, matunda tunayaona.
Amina. Mwenyezi Mungu atubariki sote, kwa sababu pia nawe umekuwa ukitoa darasa kwa watu, watu wanaelimika, wanapata kujua vitu vingi sana.
Amina. Kwa sote Mungu atubariki.
Amina. Sasa Shehe bwana, hivi karibuni kumezuka jambo katika nchi ya Burkina Faso. Tumeona rais wao pale Rais Ibrahim Traore mara baada ya kufanyiwa jaribio la kupinduliwa, lakini pia ikisadikika kwamba ametaka kuwekewa sumu, wengine wanasema amewekewa kabisa sumu. Mambo ni mengi sana, kitu ambacho kinapelekea comments nyingi kwa mataifa ambayo yanapigania uhuru wake, yani hawataki kuweka yale mabavu ya wazungu, kitu ambacho watu wanasema kwamba Afrika sasa hivi kuna namna watu wanataka kujikomboa, lakini wapo watu ambao wanakwamisha hili jambo. Kwanza kwa hili tukio la Traore, kwanza ulivyoliona, labda unaweza ukalizungumzia vipi na kwa namna gani ambavyo watu wa karibu ambao wanahusishwa katika kumsaliti Traore?
Kwanza tunapaswa kujua kitu kimoja, system ya mfumo wa maisha ya duniani. Ukitaka kujua ulivyotazama ile mitume ya Mungu ilivyokuja duniani, mitume ya Mungu ilivyokuja katika dunia ilipingana na kile ambacho wanadamu walichokuwa wanakifanya katika matendo maovu. Kwa maana Kiswahili kizuri tunasema walikuja kutafuta haki na kutafuta usawa katika maisha ya mwanadamu, ili mradi jamii yote ionekane iko sawa. Kwetu sisi Waislamu kuna tukio moja ambalo unaweza ukajifunza, lilipigwa vita sana. Kuna mtu anaitwa Bilali, mtu alikuwa mweusi ambaye alinunuliwa na utumwani na mtu mmoja kama sikosei anaitwa Umayya. Baada ya kuwa wanateswa, Abubakari akaenda kumkomboa yule Bilali kutokana na mateso aliyokuwa anayapata alipokuwa utumwani. Lakini swali moja aliulizwa na yule Umayya, nadhani alimuuliza, Uislamu unasemaje kuhusiana na wanadamu? Akasema Uislamu unasema wanadamu wote wako sawa. Kitendo hiki yule bwana kilimuuma sana kusema kwamba eti Uislamu unasema wanadamu wako sawa. Alizungumza kauli moja. Bilalul Aswad, huyu Bilali unayemwona mtu mweusi huyu, kadishtaraituhu bimali, mi huyu nimemnunua kwa hela yangu, yusawini, kweli anakuwa sawa sawa na mimi? Umeona ubaguzi unapoanza
Kwa maana ubaguzi ulianzia tangia enzi.
toka kipindi hiko, mitume haijaja, ubaguzi upo wa baina sisi watu weusi kuonekana sio binadamu katika maisha ya duniani, kwa wazungu na kwa Waarabu. Waarabu wenyewe walikuwa wanabagua watu weusi, hususan wakiwa watu watumwa wanawabagua kabisa. Kwa hiyo Umayya anauliza, huyu mimi nimemnunua kwa hela yangu, alafu mweusi anaweza kuwa sawa sawa na mimi kweli? Akasema huo usawa huo hakuna. Abubakari akamwambia, Qur'ani nasema watu wote wapo sawa. Umeona?
Kile kitendo cha kutaka kuleta usawa ama kuleta haki, mabwana wakubwa wanakipinga. Kuna kitu nataka uzinduke, ujifunze kidogo. Kitendo cha kudai haki, Uislamu ulivyokuja vile unavyotenda haki, unadai haki, wale mabwana wakubwa washaonekana wao ndio mabwana wakubwa katika miji, hakuna mtu wa kuwauliza chochote, wa kuwafanya chochote. Alafu mtume anatokea anadai haki, moja katika haki akiwaambia wanadamu wote tuko sawa, jambo ambalo hakupendwa nalo, na walilikataa kwa nguvu zote, wakapiga vita ule Uislamu kwa kudai nini? Kudai zile haki. Lakini kuna tukio jengine, ukija kwa Yohana Mbatizaji ambaye sisi tunamuita Yahaya, alipokuja akawa anatenda haki, akauawa katika visiwa vya Patmo. Walimkamata wakamuua, na aliyemuua alikuwa ni Herodo mfalme, ambaye yeye hakutaka utendaji wa nini? Wa haki. Aliamua kumuua Yohana Mbatizaji. Lakini alipokuja Nabii Isa alayhi salam, kwa kule kutenda haki kwake, wakati wakataka kumpeleka msalabani. Wakristo wanasema alipelekwa msalabani, sisi Waislamu tunasema hapana, hakupelekwa msalabani. Tuache zile tofauti zetu baina ya sisi na Wakristo kwamba huyu kapelekwa, huyu hajapelekwa. Mene point ya kuizungumza, watawala hawakupenda kuambiwa jambo la haki. Sio, unanipata? Hii maana yake nini sasa? Hii maana yake tunajifunza toka asili ya mababu ya mamabibi, asili ya mitume. Mungu alileta mitume kwa sababu ya kutafuta haki, na walitokea watawala wasiopenda nini? Haki, wakawa wanapishana na kupingana na ile mitume. Turudi sasa katika nchi zetu za Afrika. Sisi tumetawaliwa sana Afrika, kiasi ambacho wazungu wameifanya Afrika ni chaka lao, mpaka ukikumbuka mwaka 1888 mkutano wa Berlin pale unaonyesha dhahiri waliligawa bara la Afrika. Yaani wao wanatokea mahala, sisi wenye bara letu wanatugaia.
Yani wanatugawa, yani wanatugawa.
Wanatugaia, wanagawana wao mali zetu sisi. Ufaransa atachukua hapa, Uingereza atachukua hapa, Mjerumani utachukua hapa. Sisi wa Afrika wanatufanya kama sisi watumwa wao, na ndio maana ilifika mahala ardhi ya kwetu tumepewa na Mungu wetu, lakini wao wanagawana namna ya kuitawala. Sasa hii ni asili toka mwanzo. Sasa asili hii wenzetu wanafaidika, wanachofaidika wanajua wao, labda madini, mali ghafi zozote wanafaidika. Akitokea mtu sasa anataka kuwashika akili wa Afrika na kutaka sasa uhuru na haki yetu kuudai na tuishi vile ambavyo sisi tunataka, kuna kitu kinaitwa mrija hapa wa kuvuta utamu, wale mabwana utakatika,
Ule unyonyaji
unyonyaji utakatika. Sasa ukishakatika unyonyaji ule, wao maisha yao yatakwendaje? Hawezi tena kuja kutunyonya hapo, lazima wapambane na wewe uhakikishe unachokitaka hautofanikiwa. Sasa watu wengi hawapendi haki, na haki inaposemwa haki, lazima kutatokea watu ambao wanafaidika kwa kuto kuwepo na haki, lazima wakamatane nalo hilo jambo, washikane nalo kwamba sisi hatukubali haki. Mahala popote unaposikia kuna vurugu au kumevunjika amani au hali imekuwa mbaya, makundi mawili yatakuwepo. Kuna kundi linataka haki na kuna kundi halitaki haki. Hapo lazima mitazamo itagongana na machafuko yataanzia hapa. Chukua mfano wa Gaddafi.
Libya hiyo,
Afrika, Libya ilivyokuwa inaishi kushinda baadhi ya nchi za Ulaya, na Gaddafi alifika mahala akataka Afrika tujitawale, kiasi ambacho alikuwa tayari kutia pesa yake kwenye akaunti, itengenezwe akaunti moja ya Afrika, tuwe na hela moja, tuwe na dola moja, nchi zote za Afrika tuungane.
nchi zote za Afrika kama ilivyokuwa watu wanatumia dola, euro.
Unajua hii Qur'an ukiangalia, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni wote muwe kitu hiko, wala tafaraku, msitofautiane. Mkitofautiana tu mmekwisha. Sijui umeelewa? Kwa hiyo wazungu wanachotumia divide and rule, wagawe watu kisha uwatawale. Kwa hiyo ndani ya kwenu mtagaiwa, mkishagaiwa wao wanapata nafasi ya kuwatawala, kwa sababu nyinyi hamna nini? Umoja. Mkikosa umoja tu, kuna watu Watampa nguvu huyu, alafu huyu atakuja atakupigeni. Ukimtazama Gaddafi, namna maisha aliyokuwa anaishi, alikuwa maisha bora mazuri, haya mfano katika nchi ya Afrika, ambayo maisha ambayo kila mtu alikuwa anatamani aishi pale. Kwa maisha yetu tuliyotokea Uswahilini, ukifanikiwa kuishi Libya unaona kama umeishi nchi sijui za wapi huko, hata yani umeishi katika nchi bora kabisa katika dunia. Lakini walichofanya nini wazungu? Wakamtengeneza Gaddafi, huyu anataka kuwazindua watu akili. Kama anataka kuzindua watu akili, lazima tucheze naye. Walichofanya nini? Wakatengeneza kundi katika timu yake. Unajua, unapokuwa kiongozi kuna watu wamekaa pembeni, wao hawana sifa kama wewe unayoitaka. Wao shida yao wanatamani kile kitu watakikalia lini? Umeelewa? Yaani ana uchu ulio wa madaraka, iko kitu ulichokalia wewe, mimi nitakikalia lini?
Watu wanakitaka hiki.
Watu wanakitaka iko kiti sasa. Na wanakitaka iko kitu kwa sababu kuna mambo yao yataenda mazuri sana, wanaona katika maisha duniani yataenda. Kwa hiyo sasa ile nafasi wanayoipata wanakugaweni sasa. Mimi si ndo wa rais na watu wangu wa chini, mtanipataje mimi? Tuwatengeneze watu wa chini kwamba wewe utakuwa rais, huyu akitoka tutakupandikiza wewe.
Unatamanishwa.
Unatamanishwa sasa ule urais. Sasa Gaddafi alichofanyiwa kikatengenezwa kikundi, kikundi ambacho kikakumbushwa historia ya Gaddafi kuingia madarakani, alimpindua nani? Maana kitu kinachofanyika, mimi si niko madarakani lakini nimekupindua wewe, kizazi chako wewe kinakumbushwa. Nyinyi mnajua nafasi ya baba yenu. Yule bwana akafanyaje? Kampindua baba yenu, ndo nafasi ile kachukua yeye. Japokuwa baba yenu alikuwa haendeshi nchi sawa, huyu aliyekuwepo anatuendesha nchi sawa, lakini kwa sababu ugomvi fulani umeingia wa kifamilia, nyinyi mnasema hatukubali hilo jambo, lazima tupambane nao. Ilikuwa Benghazi ile
Zinajazwa sumu sasa.
zinajazwa sumu kali sana, sumu ambazo zinajazwa. Lakini wana uwezo sasa hawa jamaa kuwatoa watu nje wakawaingiza katika nchi yenu. Kwa lengo nini? Kuja kubomoa tu pale, japo miaka 5 6 watakaa pale, mwisho kabisa nchi yenu itabomoka. Na unamuona Gaddafi hakupigwa na Walibia wenyewe. Haiwezekani leo ndani ya nchi nyinyi mna majeshi afu atoke ndani ya nchi mtu awapige, mtawamaliza siku 2 3. Mataifa iliyotoka nje sasa yakaja kumpiga Gaddafi mpaka yakamuua. Kwa nini? Kwa sababu anataka haki. Ameshaona nyinyi ni mabeberu, mnataka kuchuma mali za nchi zetu za Afrika muondoke. Kwa hiyo alivyotaka ile haki tu akauawa. Huyu bwana naye kwa kitendo cha kutafuta haki hana salama kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu anapigania haki. Na ukisoma historia ya manabii walipata tabu kwa sababu ya kupigania nini? Haki. Mpaka kina Yahaya wakauawa, kina Yohana wakauawa, wakapata shida. Ukisoma mtume akaenda kukaa katika jangwa mamiaka akaishi huko kwa sababu anataka haki. Kile kitendo cha kutaka haki tunaingia katika machafuko makubwa ya kupigwa vita. Na unapigwa vita kwa sababu gani? Na utapigwa vita kwa sababu wale ambao unawategemea wewe kwamba hawa mimi ni wenzangu tushirikiane kwa pamoja, wale ambao unahisi hawa ni wenzangu tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu mimi sinalilia Afrika yangu, Waafrika wenzio viongozi wako pamoja na wewe? Ukiuliza hilo swali utapata majawabu. Wale mimi napigwa au nalilia haki ya nchi yetu, na hasa nalilia Afrika, tunatawaliwa sana, lakini hao Waafrika wenzio viongozi hawa, swali la kujiuliza, wako pamoja na wewe?
Kwa mantiki hiyo basi kuna uwezekano mkubwa sana Traore akasalitiwa na watu wake wa karibu,
Na atauawa. Yaani kuna uwezekano mkubwa wa kuuawa, kuna uwezekano mkubwa akaachia yale madaraka. Kwa nini ataachia? Nguvu zake mwenyewe peke yake hazimtoshelezi. Hana ubavu wa kupambana na watu wengine waliokuwa mataifa makubwa. Sharti kwamba Afrika wangekubali kuwa kitu kimoja, wakaunda umoja wao wa kumtetea mwenzi wao, wakaunda umoja wao wa kuifanya Afrika iwe moja, Afrika isionewe, asingeweza kutoka. Ndo kile kile cha Gaddafi, ndo alikuwa mwenyekiti wa umoja wao Afrika, lakini alienda akapigwa. Swali la kujiuliza, alipopigwa Waafrika walifanya nini?
kati kiongozi wao anamwona anapigwa.
Kiongozi wao yeye anapigwa, Baada ya kupigwa na kuuliza Waafrika walifanya nini? Viongozi wa Afrika walifanya nini? Hawakufanya chochote zaidi ya kushuhudia lile tukio,
Na kila mtu akasema ni gaidi.
na kila mtu akampa sifa ya ugaidi. Waafrika wakaogopa hilo jambo. Sijui umenipata? Sasa kwa kitendo hiko sasa cha kutokuwa na ule umoja tuliokuwa nao, kwa sababu hatuna umoja Afrika, hatujashikamana katika umoja. Huyu Ibrahimu anapata msaada kutoka wapi? Jiulize swali, anapata msaada kutoka wapi? Kusema una nguvu ya majeshi, Ibrahim bado Burkina Faso kuwa na nguvu ya majeshi ya kiutawala bado. Ina maana mabwana wakubwa wakiamua, kwa sababu nyinyi hamna umoja, watamchukua kama kuku vile. Umeelewa? Yaani watambeba tu kwenye shimo tu, huyo wataondoka naye kama walivyofanya kwa Saddam.
Saddam Hussein.
Saddam Hussein si walimbeba tu kwenye shimo akaondoka naye kenda kujificha. Kwa maana hatuna nguvu za kupambana na wale watu isipokuwa kwa umoja. Na akionekana mtu anataka kuleta umoja, watahakikisha wanapambana hali na mali ule umoja usiwepo. Kwa sababu siku Afrika tukijigundua, tukacheza, tukawa na umoja wetu, tukapata viongozi wanaotaka maslahi ya Afrika kwa wote, tumeshafaulu. Hatuna tunachokosa sisi, dhahabu tunazo, gesi tunayo, mafuta tunayo, kwa nini hatuchimbi?
Kuna bwana mmoja alisema kwamba duniani katika watu ambao bado hawajitambui, hawajajikomboa ni Waafrika pamoja na Waarabu, ni watu wawili tu. Hivi unaweza ukaliunga mkono ama
Mimi nilisikia yale maneno, mimi namuunga mkono, si bado sana. Hata kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mnajua Afrika si kwa Mungu tulivyoambiwa kuchagua, tulichagua ngoma. Wazungu wenzetu wakachagua akili. Kwa hiyo ina maana sisi tunaona sisi tulivyokuwa vizuri kwenye ngoma. Wewe utakuona kwamba Waafrika sisi bado, angalia mfano mmoja tu, Tanzania hii. Mbunge anakuja kwetu sisi kuomba kura, tumchague ili apate pesa aendelee na maisha yake, sio? Hivi sisi na mbunge nani bosi wake?
Sisi wananchi?
Sisi wananchi ndo mabosi. Mbunge wakati anakuja kuomba kura, sisi na mbunge nani anacheza ngoma?
Wananchi.
Kwa nini wacheze ngoma wakati ule mfanyakazi wenu? Eh?
Yeye sera zake akija anasema kwamba anakuja kutufanyia sisi hayo, sio kwamba anaenda kujipatia yeye.
Hapana, sisi tunampa kazi yeye na familia yake. Sasa anatakiwa yule aje kwetu acheze ngoma kutufurahisha sisi ili tumpe kura.
Yaani mbunge ndo aje pale acheze ngoma alafu
Wewe si bosi? Eh? We bosi, yule anakuja kukuomba we kazi. Hivi anayeomba kazi na anayeombwa kazi, nani anatakiwa awe mtumwa?
anayeomba
Sasa yule si anakuja kutuomba sisi ubunge. Kwa nini asichezee ngoma? Sisi tunamchezea yeye ngoma. Ndio utaona hii kitu hii. Kweli unaweza kusema kweli sisi tulikubali ngoma. Ndio maana unakuta tuko katika hali hiyo, lakini wenzetu hawezi kufanya iko kitu. Mbunge anakuja kwetu sisi, anatokea tulainishe sisi ili tumpe chakula, tumpe kula, aende bungeni akafanye. Kwa hiyo ni kweli kwamba Afrika bado sana, lakini ambacho ninachokiona mimi kinachonipa matumaini, acha kizazi chetu, kizazi chenu cha watoto, acha na laki, kuna kizazi kinakuja kiko makini sana, kwa sababu hata mimi sasa hivi nikiangalia Waafrika, nikiangalia Watanzania wanavyosema, wanavyozungumza, naona baada ya miaka mbele huko kuna kizazi kitakuja kitafanya mapinduzi makubwa sana ya Afrika. Japo sio kipindi hiko tushaondoka, tushafanyaje, lakini na imani kuna vijana ukiwaangalia sasa hivi wanakuja wanafanya mapinduzi, ingawa tunanyonywa, tunafanyaje, tunanyimwa ile elimu ya kutosha, tunanyimwa maarifa ya kutosha, lakini wallahi watakuja kufanya jambo. Kwa hiyo Afrika si tuna shida sana. Na ni kweli hayo maneno japo ni uongo, lakini sometimes tunasema kweli, mbona sio Afrika kama tumenyimwa kitu fulani? Hatujanyimwa, tumeshikwa mahala pabaya na wenyewe hatuwezi kuendelea mbele wala kusonga mbele. Na sasa zile zile nchi zetu, wale wale viongozi wanaotuongoza wale, ukiona wewe unatafuta haki unaminywa, tutafaulu?
mtihani.
Yaani wewe mwenyewe kiongozi hautaki ile kuitafuta haki, na akitokea mtu anatafuta haki, wewe mwenyewe unamwambia sisi hatutaki, tuendelee na mambo mengine. Umeona shida tuliyokuwa nayo hiyo? Tuna shida sana Afrika. Kwa hiyo bwana yule bwana ana jambo gumu, na akifanya masiala hatoweza kufaulu katika hiko anachokitaka, kwa sababu anapambana na watu wenye maarifa makubwa na wenye uwezo mkubwa, na wanajua propaganda vibaya mno.
Kiasi ambacho mnaweza mkapigwa propaganda nyinyi wenyewe wananchi mkaanza kumkataa kwa sababu ya namna uelewa wetu, maarifa yetu madogo, tunaweza wenyewe sisi tukaanza kumkataa huyo mtu. Lakini kiukweli akifanya masiara atakuja kuchukuliwa kama kuku tu shimoni na kupelekwa mahali wanapopataka.
Yaani hata wananchi wenyewe wa Burkina Faso licha ya kuwa wanaona mazuri yake, mabadiliko aliyofanya ndani ya muda wa uongozi wake, lakini wanaweza wakamgeuka pia.
Sisi Waafrika hatuna ujasiri, hatuko tayari mtu aondoke ili wengine wafaidike. Wewe unaweza kwamba wewe uondoke mwingine afaidike, unaweza eh?
Inategemea,
Mambo hayo alisema Kayafa tu, alisema yafaa mtu mmoja afe ili lisiangamie taifa zima. Sisi hatuko tayari katika hilo. Yaani sisi wenyewe tunataka tufaidi sisi wenyewe.
yani kujitoa muhanga.
Hatuwezi hata siku moja katika hilo, katika haki, japo ni haki yetu, lakini hatuwezi kufika huko. Ona, litatokea kundi tu lenye ushawishi, na ile kundi likishaanza ushawishi wao tu, watu watasikia silaha zinakuja tena. Jambo dogo, naambia bwana, nyinyi tutawapa madaraka tu hapa, unatafuta kundi lako, tutapataje madaraka? Machafuko yanaanza, yule wanamuondoa tu.
Nini kifanyike kwa mataifa kama haya? Mfano mzuri uwe Libya, Burkina Faso na sehemu zingine. Nini kifanyike hasa kwa hao watu wa Burkina Faso, kwa sababu ndio ambao wapo kwenye hiyo adha sasa hivi?
Burkina Faso wao kama wao hawawezi kumlinda yule bwana, hawana silaha za kumlinda wala hawana maarifa ya kumlinda yule bwana. Anayeweza kulindwa na yule bwana ni Umoja wa Afrika. Sio, umenipata? Umoja wa Afrika ujue kazi yao nini na wakubali kwamba yule ni Mwafrika mwenzetu, tunahitajika tumlinde katika maslahi ya Afrika yetu. Siku Afrika ikijitambua tu, basi yule bwana anaweza kukaa madarakani na akaongoza vizuri. Shida Afrika hatujajitambua, tuna viongozi wenyewe wana uhuru, wana uroho wa madaraka. Shida ndio hiyo tu, kila mtu anataka yeye na familia yake, lakini yule bila Afrika kuungana, au yule kama anasema akatafute nguvu katika mataifa ambayo yanapingana na mataifa yale katili, labda ndo anaweza kufanikiwa. Lakini kama Burkina Faso haina uwezo kupambana na nchi za mataifa ya nje hata siku moja. Kwa hiyo Afrika yenyewe ndio inatakiwa isimame kumhami. Lakini swala la kujiuliza, mwenyekiti wao kapigwa Libya, wamekaa kimya, watamjali yule? Ni ngumu sana. Kwa hiyo bado tunarudi pale pale, Afrika tuna shida, tuna shida, tuna shida. Ili tuweze kujikwamua, lazima umoja wa Afrika unahitajika.
Sasa kama iliweza kufanikiwa kufika mpaka akafikiwa yeye na kupewa hiyo sumu, manake hao watu wana connection pana humo humo ndani labda ya Ikulu,
Kubwa kubwa sana sana sana. Ina maana wale kwa hiyo yani wewe ukitaka mtu si unampata yule rafiki yake wa karibu? Kwa hiyo sisi tunadili na wewe na rafiki yako wa karibu yule ndio tunamwambia bwana, hiyo nafasi yako.
sababu hata yeye mwenyewe kwanza ni komando, unajua.
Lakini kuna watu chini yake nao makomando kama yeye. Yaani ni shida ndogo tu Afrika, sisi tuna shida moja tu, madaraka tu. Wewe bwana mpe sumu wewe bwana, utakava hiyo nafasi. Basi na kila mtu unavyoona shida yake kubwa, awe rais, awe kiongozi, awe nini, hawana ule umoja kwamba sisi tumeamua kulichukua ile gurudumu ili wananchi waende katika hao hao waliokuwa nao. Kuna watu watataka wakusaliti madaraka wapate. Ndio maana unaambiwa ukishakuwa hata wewe kiongozi, muweke ndugu yako wa karibu ndio bodyguard wako. Sio, umeelewa? Si ndio ana uchungu na yeye? Wewe unamweka mtu aeleweke ana uchungu na yeye? Mweke ndugu yako ndo ana uchungu na wewe, mmetoka tumbo moja, kwamba huyu ana uchungu na mimi, tutakufa wote kwa pamoja. Kwanza ndugu yake wa damu. Ndio maana wanashauri sana hivyo kwamba bodyguard awe ndugu yako wa karibu, lakini akishakuwa mtu mwingine mbaki, tataka madaraka yale. Unajua mimi nikiwa bodyguard afu wewe mdogo wangu ndo naibu wangu, madaraka si ya kwetu? Je, yanakuwa ya kwetu. Hayana shida, tutakwenda vizuri. Lakini sasa wewe jiulize, huyu hawa watu wake wa karibu wanamwekea sumu hapa. Anachomoa au kweli? Achomoe.
Kwa Afrika kuna shida kubwa sana.
Haiwezi, yani mimi nadhani tutaondoka, labda sio kizazi sisi, kizazi kijacho huko labda ndio kinaweza kunufaika, lakini kwa kizazi hiki kwa Afrika, kwanza tumeishi kimatabaka tabaka, kila mtu na tabaka lake. Wewe angalia jambo dogo la Kongo, Afrika inashindwa kulimaliza mpaka leo. Kongo tu pale watu wanapigana wanafanya, tunashindwa kumaliza Kongo, kwamba Afrika pamoja tumekaa tunamalizaje hili swala? Shida, kila mtu anahitaji madaraka yale aliyokuwa nayo na mamlaka aliyokuwa nayo, ni shida, tuko hapo. Kwa hiyo ili tufanikiwe Afrika, tujiunge, tuwe kitu kimoja, kwamba tukubali sasa Afrika kwamba tunakwenda kuikomboa Afrika yetu, wala sio nchi moja moja. Tuunde umoja wetu Afrika, ule ule umoja wetu utiwe nguvu ule, tunaweza kufanikiwa huko tunapokwenda. Lakini kwa hivi Yaani yule watamkamata kama kuku. Kama wataendelea hivi, wewe utaniambia siku utakuja basi Shafi ulisema hana muda, anatoka tu pale.
Yaani ajipange vizuri.
Na atajipangaje? Yaani shida wale wale unaojipanga nao unawaamini au wao ndio wanakuja kukufanyia hivyo? Nchi yako yenyewe ilitengenezwa katika misingi ya demokrasia na haki. Inawezekana wewe umempindua mtu, umekaa pale, unakaa wewe, watu nyuma huku nao walikuwa wanataka ile nafasi. Yaani hatupo katika haki. Hii sasa ni shida. Sio, umeelewa? Hii sasa ni shida. Kwa hiyo unaweza kukaa madarakani, kumbe kuna nyuma watu wanaitaka hiyo nafasi nao wakae. Kwa hiyo hao wako tayari kuchukua ushawishi kwa watu wengine ili kuja kukupindua pale, kukupa sumu, kufa. Na ndio maana ana hali mbaya, na hali mbaya. Unajua unaweza ukakaa baadaye mpaka ukajuta kwa nini nilichukua nchi
Nini ilikuwa rahisi?
kabisa, yani ukajuta. Unaona kabisa una raha yani. Ukikaa huku mara umelindwa na watu 10, 15. Ukisikia bomu kidogo hivi mara ndo umekoswa koswa sumu. Hii inakuwaje sasa? Kwa hiyo Afrika ndo anaweza kumnusuru yule bwana.
Ni Waafrika wenyewe tu ndio wanaweza kuikomboa Afrika yao.
Afrika wenyewe tu, sio mataifa. Bas, hakuna wengine.